Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba umeweza kurauka vema siku hii ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kizaazaa pamoja na hali ya mshike mshike inazidi kushuhudiwa katika mrengo wa Kenya Kwanza, mrengo wake Bwana William Samoei Ruto, baada ya wabunge wake Bwana Ruto kuweza kuungana pamoja na wabunge wake Raila Odinga wa muungano wa Azimio na kuweza kupinga mswada ambao Bwana William Samoei Ruto aliweza kuanzisha wa kuweza kufanya masomo kuwa ghali hapa nchini, yaani kuweza kufanya masomo kuwa magumu hapa nchini. Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea jinsi ambavyo wabunge wa Kenya Kwanza bungeni wameweza kuungana na wabunge wa Azimio kuweza kuhakikisha kwamba wanamtetea Mkenya wa kawaida. Kama haujaweza kupiga subscription, mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye imeweza kukwambia like, uweze kulike tafadhali. Ukitaka watu waweze kujua kwamba kizaazaa kinazidi kushuhudiwa ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi. Nikiweza kukupea title Storm in Parliament over Ruto's Varsity Funding Model. Yaani mtazamaji, wa bunge kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza wa Bwana Ruto wameweza kuweka tofauti za kisiasa kando na kuweza kuamua hapana, wacha tuungane na wale wenzetu wa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya tuweze kumtetea Mkenya wa kawaida, kwa sababu vitu ambavyo Bwana William Samoei Ruto ameweza kuweka kwenye meza vinaenda kuwanyanyasa Wakenya wa kawaida, vinaenda kuwanyanyasa hustlers ambao wanajaribu kuweza kuhakikisha kwamba wanajimudu kimaisha. President William Samoei Ruto's new higher education funding model has triggered outrage among the Kenya Kwanza and Azimio la Umoja wa Kenya MPs who have united to call for its suspension. Umeweza kuona mchakato wa Bwana Ruto mpya wa kuweza kuleta mabadiliko kwenye sekta ya masomo umeweza kupatwa na pingamizi kali baada ya viongozi kutoka Kenya Kwanza na Azimio kuweza kuungana pamoja wakitaka mswada huo uweze kutupiliwa mbali kabisa. Hmm? Nataka nikuelezee details in details uweze kuelewa. In a rare show of unity, the lawmakers put aside their political differences and demanded the government suspends the system at least for students joining the institutions in September. Ruto launched the University and Technical and Vocational Education and Training Institutions funding model last month. Umeweza kuona mtazamaji wangu, katika kitu ambacho hakijawahi onekana bungeni, viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio kuweza kupatana mwezi huu wa nane, wameweza kuleta mawazo pamoja, huku akiwa wanataka kwamba kuna mchakato fulani ambao Ruto aliweza kuleta uweze kutupiliwa mbali. Umeweza kuona wameweza kusema kwamba haswa kipindi hichi wanafunzi ambao waliweza kufanya mitihani mwaka 2022, kipindi ambapo wanatazamiwa kuweza kujiunga na chuo kikuu, itawakalia ni vigumu zaidi, kwa sababu mfumo huu ambao Bwana Ruto aliweza kuleta utaenda kufanya wanafunzi wengi kuweza kukosa kujiunga na vyuo vikuu kutokana na kile ambacho aliweza kuongeza karo za university. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mchakato huu ama ukipenda programu hii Bwana William Samoei Ruto aliweza kuanzisha mwezi wa saba, ambapo aliweza kusema kwamba mchakato huu utakuja kusaidia Wakenya, lakini kulingana na jinsi ambavyo wabunge wameweza kuelewa, wameweza kusema kwamba mchakato huu utaenda kuwanyanyasa Wakenya wa kawaida na kuweza kuwa benefit wale ambao ni matajiri peke yake. Kumbuka kwamba baada ya wanafunzi kuweza kupokea barua za kuweza kuwaita kwenye vyuo vikuu mbalimbali, wameweza kugundua kwamba fee structure hauwezi ukamudu. Wengine wanapewa fee structure ya 130,000. Imagine huyu ni mwanafunzi ambaye aliweza kupasi kuelekea chuo kikuu. What about yule ambaye anajichukua kama parallel student upande wa university? Huoni mtu ataenda kuuza hata nyumba, mtazamaji wangu? The president lauded the model, saying it will ensure students from the poorest background Get access to higher education and pull public universities out of deep debts. Yani huyu mjamaa wacha nikuwekee mtazamaji wangu hichi kitu katika hali ya kueleweka. Huyu mjamaa anasema eti kwamba anataka kuhakikisha kwamba universities zinatoka katika hali ya madeni. Anamaanisha nini? Ameweza kuongeza karo ili zile karo ambazo ameweza kuongeza ziende kumalizana na madeni, ziende kufanya university ziweze kujisimamia, zisije zikaomba loans kuweza kuhakikisha kwamba zinashughulikia masuala kama vile kuweza kuwalipa wafanyakazi wa vyuo vikuu, kuweza kuwalipa watu mbalimbali kwenye sekta ya elimu upande wa university. Umeweza kuona? But during a heated debate in parliament, MPs warned that thousands of poor students risked being locked out due to bureaucracies brought about by the system they said will increase the fees burden on parents. Umeweza kuona hao ni wabunge, mtazamaji wangu, ambao wameweza kusema kwamba huu mchakato ambao serikali inataka kuleta utaenda kufanya SCHOOL Fees kuweza kuongezwa na wazazi kuweza kuumia zaidi. They said the system is opaque, complicated and could be prone to corruption, something that will work against the students from poor backgrounds. Unajua corruption kwa ile taifa letu haliwezi ama haiwezi kaisha kabisa. Umeweza kusikia hao wabunge wa Kenya Kwanza peke yao ambao wanasema kwamba mchakato huu ambao Bwana William Samoei Ruto ameweza kuanzisha haujaweza kuwekewa zile mbinu ambazo wataweza kusema kwamba zitaweza kufanya kwamba mchakato huu uwe huru. Wanasema kwamba it's opaque. Unakumbuka yale majina ambayo Bi Martha Koome aliweza kutumia kipindi cha kuweza kuamua ni nani ambaye aliweza kushinda kesi ya urais. Wameweza kusema kwamba mchakato huu utakuja kuwafanya wale wanafunzi kutoka familia za kimaskini kuweza kusalia nyumbani. Umeweza kuona mtazamaji wangu. The UDA legislator who moved a motion to suspend the business of the House to debate the matter said the new model has several flaws that need to be looked at before it's rolled out. Huyu ni mbunge wa UDA ambaye anasema kwamba mchakato huu wa Bwana Ruto uko na mambo fulani ambayo yanafaa kushughulikiwa kwanza kabla haujaweza kusogezwa kwenda mbele. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kwa sababu anasema kwamba mchakato huu utakuja kuwafanya wanafunzi wengi, wazazi wengi kuja kuumia, wanafunzi waanze kuona kwamba hapana, elimu haina umuhimu katika taifa letu la Kenya kama iwapo wanatutoza pesa nyingi zaidi. Ruku said the model puts needy students at risk since qualifications for tuition funding has to be done each year with no guarantee of securing the funds in each application. In the new model, students have been categorized into four groups based on their level of financial need. Umeweza kuona katika mfumo huu mpya wake Bwana Ruto, wanafunzi wa vyuo vikuu wameweza kuwekwa kwenye kategoria nne. Kategoria ya kwanza inaitwa kwamba vulnerable. Kategoria ya pili inafahamika kama very needy. Kategoria ya tatu inafahamika kama needy and kategoria ya nne inafahamika kama less needy students. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, vulnerable inaonekana mtazamaji wangu kwamba ni wale wanafunzi ambao wanajiweza, alafu very needy ni wale ambao wanajiweza kidogo. Needy students ni wale ambao hawajiwezi, alafu less needy students ni wale ambao hawana hata kitu. Umeweza kusikia? According to the plan, vulnerable students will get 82% government scholarship. Umeweza kusikia? Yaani wale watu ambao wako na pesa, wale wanafunzi ambao wanatoka katika familia ya kitajiri kidogo watapata asilimia 82 ya udhamini pamoja na asilimia 18 ya loan from higher education loans. Umeweza kusikia wale ambao wanajiweza wataenda kupata pesa kutoka mgao wa HELB. Sikia sasa hapa hivi ndio unataka uniambie kwamba iwapo huu mfumo ambao Bwana Ruto ameweza kuleta utakuja kuwakwamua wanafunzi. For the very needy students, government scholarship will account for 70% as HELB caters for 30%. Unasikia wale ambao wanajiweza kidogo Watakuwa wanapata scholarship ya 70% and then loan ya kutoka HELB ambao ni 30%. Needy students will get a government scholarship of 53% and a HELB loan for 40%. Aya, tukuje less needy students will get a government scholarship of 38% and 55% from HELB, which will cut their households contribute 7%. Mambo ni mengi hapa hivi, mtazamaji wangu, umeweza kusikia oh, wanataka kukuleta mfumo ambao utakuja kuwasaidia sijui nini, lakini kulingana na wabunge wameweza kusema kwamba mfumo huu hautaweza kusaidia kabisa. In the revised fee structure, a degree in medicine at Kenyatta and Moi University will each cost 612,000, while similar program will cost 539,750 at University of Nairobi per year. Umeweza kusikia? Sasa ndio unataka uniambie kwamba ndio sasa nataka nikuulize, huu unaona kwamba huu mfumo ambao Bwana William Samoei Ruto ameweza kuanzisha utakuja kuwasaidia wanafunzi kweli? Kwa sababu unajua wanafunzi wameweza kugundua kwamba nikiweza kusomea ualimu, walimu hawaongezwi mshahara. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ndio maana unakuta kwamba wanafunzi wengi huwa wanataka kuwa madaktari. Lakini sasa watakuwaje madaktari kipindi ambapo umeweza kusikia kwamba Kenyatta, mwanafunzi ambaye ataenda kusomea udaktari kwa mwaka ataenda kulipa 612,000, ile hali yule mwanafunzi ambaye ataenda kusomea udaktari katika chuo kikuu cha University of Nairobi ataenda kulipa 539,000. Unaona kwamba huyu William Samoei Ruto atakuja kuwasaidia wanafunzi kweli? Ha? Tuseme tu kweli, atakuja kuwasaidia wanafunzi kweli? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Egoiti.